Mwanamke Mtakatifu wa Israeli kilio toa. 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 Baba, tubariki Baba, tusaidie Baba, tubariki Baba, kutoa tusaidie Baba, tuliingia na wewe, tunatoka na wewe na Baba, tusaidie Baba, nimeanza na wewe, nimemaliza na wewe, kila mwezi mpya na pande takatifu, na kila baba na sababu kila zae azae, kila oe aoe, kila mafanikiwa afanikiwe. Kitabu kimesema. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo, naomba.
Bwana asifiwe tena. Ni shukrani kwa Mungu wa mami ametulinda tumeweza kupata tukiwa wazima. Maadui wa Yerusalemu wapate kushindwa, maadui wa shirika wapate kushindwa. Tutasoma maandiko matakatifu. Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari wa 13. Kwa imani nitasoma. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Na Bwana bariki maandiko. Asanteni.
Asifiwe tena. Naitwa Stanisi Beka, natoka Kakamega, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa kushukuru kwa mami kwa kunilinda. Mimi niko mzima, hakuna mahali niko mgonjwa na hiyo tu ni asanti kwa leo. Ndio nimeweza kuamka. Asanteni. Mimi mtoto wa mami Marama kutoka Butere.
Watoto wa mami, asifiwe tena. Mimi mtoto wa Mjaluo kutoka Siaya na bado naendelea na masomo. Asanteni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mi mtoto wa mami Maragoli kutoka Vihiga na niko na memory verse. Matthew 21 verse 22, it says, "And whatever you ask in prayer you will receive if you have faith in Christ."
Asifiwe watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami Mluhya kutoka Busia na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado naendelea na masomo. Asanteni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na somo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluhya kutoka Kaimosi na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango. Mami amenisomesha na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluhya kutoka Eldoret na bado naendelea na masomo. Niko na G1 1.1 na bado naendelea na masomo. Asante.
Watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Idakho Eregi na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluya kutoka Kakamega, Mandakoromani na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami na mimi Mjaluo, natoka branch ya Bunyore na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Sina watoto wa mami. Sio tena. Mimi ni Mluya kutoka Busia na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluya kutoka Shinyanga na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mluya kutoka Bungoma, mimi ni mgeni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi Maureen kutoka naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kakamega na bado naendelea na masomo.
Bwana mtoto wa mami. Bwana mtoto wa mami tena. Mimi mtoto wa mami na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Sabatia na naendelea na masomo na niko na kitabu. Philippians 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, hakuna kitu yoyote inaweza kunipungukia.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Maragoli kutoka Eldoret. Bwana asifiwe, mimi mtoto wa mami Mganda, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Maragoli kutoka Sabatia na bado naendelea na masomo. Basi. Watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Kuna kitabu Mathayo 22:39 nasema, pende jirani yako vile unajipenda. Watoto mami, mupendane, msidharau wengine.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Naitwa Moses Joko kutoka Mudete na bado naendelea masomo.
Mtoto wa mami, asifiwe tena. Niko na wimbo. Shetani akipiga simu, mwambie ni wrong number. Shetani akipiga simu, mwambie ni wrong number. Wrong number. Yesu ni namba yangu. Wrong number. Yesu. Shetani akipiga simu, shetani akipiga simu.
Mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamira, mami amenisomesha, bado naendelea na shule. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Kaimusi na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Murang'a bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mlio kutoka Kinanda, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri Saibu, naendelea masomo na niko na Bible. Zaburi mlango wa 16 inasema, Mungu unihifadhi kwa maana na kukimbilia wewe. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii na bado naendelea masomo. Asante. Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluhya kutoka Kampala na bado naendelea na masomo. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina mimi ni Blessing kutoka Kitale. Mama alinilisha na bado naendelea na masomo. Degree mbili diploma moja, mama endelea.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluo na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo. Mami, Wasena, nitakuwa mami hata takuwa baada. Amen. Watoto wa mami, Bwana asifiwe tena. Mimi naanza kuelewa.
Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Busalia Union. Nashukuru Mungu wa mami amenilinda wiki mzima na nimeona siku ya leo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Marama kutoka Butere. Mami alinisomesha tangu nizaliwe mpaka mahali nimefika. Nashukuru Mungu wa mami. Barikiwe.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale. Mami amenisomesha niko na degree moja diploma moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Naitiri. Mami amenisomesha diploma mbili degree mbili. Niko na wimbo. Linatetemesha jina la Yesu. Jina la Yesu. Linatetemesha jina la Yesu. Linatetemesha.
Kana Jubilee mami na wimbo. Ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata kama mchangani, ninajua Yesu atatenda.
Philippians 4:4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice, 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 and again I say rejoice." Asante.
Watoto wa mami, nafurahia kuona watoto, wasichana, vijana, wazee mmejazwa, nikafurahia.
Ni siku ya Mother's Day. Nilikuwa nasimama pale kwa kaburi ya mama nikakumbuka tulichukua mbegu Luanda. Mami akakuja tukapanda hapo. Mami alikuwa mzazi, nyinyi ni wazazi. Nataka mpatiwe mwende na baraka. Barikiwe sana watoto wa mami, na muendelee hivyo, muendelee na Injili na mpendane zaidi.
Bwana asifiwe tena. Happy Mother's Day kwa mama yetu. Yangu kabisa ni shukrani kwa Mungu wa mami kutufikisha hii siku ya leo. Kwanza leo ni siku special sana kwa mama yetu. Tunawashukuru, tunawapenda, nyinyi ndio kama role model wetu. Mama yetu ule mkubwa kabisa alikuwa mami, hata kwenye yako Happy Mother's Day kwake, aliacha vijana wa nguvu sana. Mzidi kuwa na upendo, mtu onyeshange njia vile inafaa, na asanteni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Happy Mother's Day. Kwanza ningependa kushukuru Mungu wa mami kwa kutuleta hapa. Ningependa pia kushukuru mami mali yako ametulea. Happy Mother's Day kwa mami mazee wali huko. Tunakupenda bana, tunakupenda. Mami sina ida anaokoa. Anaokoa mami sina ida anaokoa okoa vijana. Mami sina ida. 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 Mami sina ida.
Bwana asifiwe watu wa mami. Bwana asifiwe tena. Kabla sijaendelea, ningependa kuwapea mama wote shukran. Happy Mother's Day. Ndio maana tunawashukuru. Pia mami aliwasaidia kututuanga sisi. Juu peke yenu hamngeweza. That's why pia tunarudishia mami shukurani. Asanteni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Tunarudishia Mungu wa mami shukurani kwa kutulinda na kwa kutufikisha hapa kwa kuwa sio rahisi na narudishia Mungu wa mami shukurani kwa kuwa ametulea familia yetu baba na ametulinda, na namrudishia Mungu wa mami kwa kutuvalisha na kutunywesha baba. Happy Mother's Day kwa mama wote.
Bwana asifiwe watoto wangu. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mama Mia ametulinda kutufikisha hapa. Wamama tunasema ni asanti, nyinyi ndio wazazi wetu tukiwa hapa Yerusalemu. Mami ndiye alikuwa mama yetu mkubwa. Happy Mother's Day kwa wamama.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami
Wa mami. Nashukuru wote kwa wana watoto wa mami. Mungu aendelee kuwabariki. Na kwa wale wa mama, happy Mother's Day. Mungu wa mami aendelee kuwalinda. Tuendelee kushikana mkono pamoja watoto. Nimeamua.
Tunaenda naye.
Ni Mother's Day. Bwana asifiwe. Mami ametusaidia hapa sana, nilikuwa kiwanja mzee. Hata babu Jogo alisema hapa ni kama hospitali.
Amin. Bwana asifiwe tena. Kwanza nirudishie Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali huu. Mungu wa mami amenisaidia nimefika mahali hapa. Mi natokea Bunyore, kwa majina naitwa Nancy Simayo. Nashukuru Mungu. Nilikuwa hapa wakati tulikuwa tunaomboleza, lakini nimerudi tena. Penye nimetoka wengine wanaenda kwingine, lakini mi nimewaambia naenda nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mami wetu, mami wetu, mami wetu. Mami wetu. Chukua watoto wako mami wetu. Peleka madhabahu mami wetu. Nyanya lona, nyanya lona, nyanya lona. Nyanya lona. Chukua watoto wako nyanya lona. Peleka madhabahu mami.
Namrudishia Mungu wa mami shukrani ambaye ametuwezesha kufika hapa. Tumekutana tena tukiwa hai kwa ajili ya mapenzi yake. Mungu wa mami akaweze kuendelea. Watoto wa mami, narudishia Mungu wa mami shukrani ambaye amenipatia uzima pia. Sitachoka kumtukuza kwa maana umbali amenitoa, kama ni mwanadamu hangeweza, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Kwa hivyo nafurahia kutolea huyu Mungu wa mami shukrani. Mimi mwanamke ambaye siwezi, sitoshei hata kwa macho ya mwanadamu, lakini kwa uwezo wake ninaona nguvu zake. Bwana asifiwe watoto wa mami. Watoto wa mami, kile kiko tu, Niombee nami nikuombee, maana hii dunia sio yetu. Akipenda utaamka na asipopenda utaamka. Tumpende Yesu. Mami amekuombea, ameng'ang'ana na wewe, ulikuwa tasa ukapata kufunguliwa, ukalea watoto, watoto wa mami. Ulikuwa upati kazi, umefungwa, ameng'ang'ana na maombi ukapata kazi. Watoto wa mami tumuheshimu na tuheshimiane.
Kwa yale mami alinitendea wakati tulikuwa na yeye. Mimi tulikuwa na mami, dakika ya mwisho tulikutana na mami town. Akaniuliza ile kazi nilikupeleka bado unaendelea? Nikamwambia ndio. Watoto wa mami, mami hapa alitukaribisha sisi wote, ukuwe mtoto wa mkubwa ama wa mdogo. Kile mami alitufundisha ni kunyenyekea. Nashukuru mpaka watu wa mtandao na wamama wa kanisa, tunawaona kwa mtandao na tunasikia injili ya mami kwa mtandao, na tunafurahia venye mnaendelesha. Tunafurahia venye mnaendelesha injili, tunaona venye mnasaidia. Huko nje wanawiga tu mami, lakini huko nje watoto wa mami mnaheshimika, hata sijui niseme nini. Hii kamera inafanya vizuri sana video ya mami. Inaonyesha tu wako tu kwa simu. Huku tunaweza ingia aje? Huku kuna maombi. Watoto wa mami nataka kuimba moja. Mimi wakati mami akiimba hiyo wimbo sikikua, lakini nilikuwa na follow na mami kwa mtandao akiimba ati aliimba umechaguliwa, umechaguliwa, umechaguliwa na Mungu wa mami, amekuleta akakuinua. Umekuja Mungu, umechaguliwa, umechaguliwa, umechaguliwa na Mungu wa mami, amekuleta. Watu watajaa huku mpaka mtashangaa. Watoto wa mami muendelee hivyo na msikufe roho, na Bwana awabariki.
Watoto wa mami, asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sinaida Vikasi. Mi nilikuja hapa, wenye wananikumbuka, nilikuja hapa nikawaimbia wimbo moja, nikawaambia hiyo ni mafunzo yenye mami wetu alitupatia. Tulienda huko nje ikatusaidia, na vile niliwaimbia, wacheni niwaambie, madhabahu ya mami ogopewe. Hapa leta shukurani, ushukuru Mungu wa mami kwa yale yenye amekutendea. Baada ya kuimba kwa hii madhabahu, ndio hii kikombe na iko na jina kubwa, iko na jina kubwa. Niliwin kama Breakthrough Artist of the Year, mwimbaji wa huu mwaka. Na juu ya hiyo nataka kuwakumbusha mama yetu ni ngao ambayo tulipewa. Mami ni ngao tulipewa. Mami ni ngao tulipewa. Haleluya.
Ma certificate kwa wale wenye hatukuwa nayo, mi hakuna yangu yenye nilikuwa nishaileta, lakini vile nilisimama hapa leo ni Mother's Day. Roho wa mami utazame. Happy Mother's Day kwa mama wote na wasichana wetu.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe tena. Maadui watoto wa mami washindwe, maadui wa washiriki washindwe. Mimi nikisimama hapa nashukuru Mwenyezi Mungu ametulinda siku ya leo. Tumefika leo, tunashukuru Mungu ametuwezesha, tumefika. Hatukujua tutafika, lakini tumefika kwa ajili ya jina ya mami. Watoto wa mami, tushike msalaba.
Mimi nimezindikisha tu mama kutoa ushuhuda. Mimi ni msichana wake Esther Kemuli. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Sifiwe tena. Maadui wa David na Mose wapate kushindwa. Maadui wa Yerusalemu wapate kushindwa. Mi kwanza narudishia Mungu wa mami shukurani kwa sababu kama angekuwa mwanadamu yeye angekupatia hiyo oxygen ufike siku ya leo, lakini ni Mungu tu wa mami ametufikisha hapa. Nitamwandama.
Asifiwe. Watoto wa mami, Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa kiongozi, alikuwa na Mungu wake, si ndio? Waliitanga Mungu wa nani? Wa Musa. Na sisi tukuita Mungu wa mami tunakosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina nitasahau. Mami na mimi ni kitu kimoja, damu moja. Mami ni mtoto wa mjomba, lakini vile alipotea sikuwa na nafasi ya kuingia hapa. Nimeng'ang'ana nione niingie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nishiriki na nyinyi siku ya leo, na nitaomba kanisa, pendaneni mpaka kwa wale watoto wadogo wanaongea juu ya upendo. Mami alikuwa mtu wa upendo. Kwa hivyo shikeni hiyo upendo, mshike upendo. Upendo wanasema bila upendo wewe ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Mami alifanya makuu, si hapa peke yake, hata huko nje. Hata sisi huko nyumbani tulichukua kwa upako wake. Kwetu huko sisi wengi ni pastors. Hata mimi ni pastor wa PEFA. Nimetembea na mami, nilitembea na mami kwa muda mrefu. Wale wenye walikuja Kabarasi, sijui kuna wale wenye walikuja Kabarasi siku moja. Wale waliniona. Aliniitanga, alikuwa ananiita head teacher, mkuu wa shule. Bwana Yesu asifiwe. Shikeni watoto wa mami, muwashike. Hatuwezi kusema wanajua njia. Njia nzuri, njia takatifu itatoka kwa viongozi wenye waliwachwa. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, mshike watoto wa mami, muwaelekeze vile watafanya namna gani watatembea. Unajua yeye Mungu alimupa kitu ndani yake. Ana makanisa humu na pale mbalimbali, na hii ndio headquarter. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye wako kwa headquarter hapa, mnatakiwa mnatembelea yale makanisa yenye yuko huko Londiani, Luanda, wapi wapi, amepanda huko makanisa. Ninafikiria nilitembea na pasta mwenzangu, anaweza kumsalamia yako.
Pastor, simama usalamieko tu. Huyo ni mtoto wangu. Mimi nilimfundisha shule. Nilimfundisha class 1, 2, 3. Si ni mtoto wangu? Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Niliogopa kusimama sababu nilifikiria naweza vunja protocol. Amen. Otherwise mimi ni mzima, napenda Yesu, mimi ni mchungaji kule Kakamega. Tena vile amesema ni mwalimu wangu na nimejua hii huduma kwa muda mrefu tangu nikiwa mtoto. Nilikuwa nawaona mkienda milimani huko. Hata kuna mshika wenu alikufa sehemu za kwetu, niliona wengi mlikuja huko sana. Kwa hivyo ni huduma ninajua sana. Kando na hiyo pia mimi ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Masinde Muliro University Kakamega. Nafurahia kuwa hapa tukajumuika katika ibada ya leo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Naitwa Jairus Analo.
Moses, mimi nitaongea kama maanti wako. Moses, wa Mungu alichagua wakina Jeremia wakiwa wadogo sana. Hata Jeremia akaambiwa, nilikujua ukiwa ndani ya tumbo ya mama. Kwa hivyo Moses, mama yako ametembea na wewe kwa muda iliyo mrefu. Shika kanisa, penda hao watu, usiwe mtu na maneno mengi, kuwa mtu wa kunyenyekea. Tuna wazee hapa ndani ya kanisa hili, kaa karibu nao, watakufundisha kitu. Kwa majina wananiita Pastor Luciana Mandela.
Asante sana shangazi, situmshukuru hata yeye. Kwa shukurani kubwa kwa nyanya na wajomba walimulea Mami Sinaida tangu shosho alipoaga, twarudisha shukurani kwa nyanya na wajomba walimulea Mami Sinaida tangu shosho alipoaga. Mungu mulinde shosho Veronica, pia mulinde baba walimsaidia Mami Sinaida, ukawaweka pamoja. Mungu mulinde shosho Veronica, pia mulinde
Asifiwe mami. Anti, nifurahi kukuona. Karibu nyumbani. Yale umesema nimesikia, tumesikia. Devi yako pale amesikia.
Asifiwe sana. Shika msalaba wako. Na nina kitu moja sitasahau. Watoto wa mami, mimi ndio nasimamanga hapa na waombea ya kwanza kufika 7.
Bwana asifiwe. Kwa imani nitasoma kitabu cha Yeremia mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu yule asiyesikia maneno ya maagano haya niliyowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanya sawasawa na yote niliyowaagiza ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, ili nipate kukitimiza kiapo nilichowapia baba zenu, kwamba nchi ijayo maziwa na asali, kama ilivyo leo hivi. Ndipo nikajibu nikasema, Amini, e Bwana. Naye Bwana akaniambia, hubiri maneno haya yote katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, ukisema, yasikieni maneno ya maagano haya mkafanye, kwa maana naliwashuhudia sana baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, Hata leo nikaamka mapema na kuwashuhudia nikisema, itiini sauti yangu. Maana hesabu ya miungu yao, e Yuda, ni sawasawa na hesabu ya miji yao, na kama ilivyo hesabu ya njia za Yerusalemu, ndivyo mlivyosimamishwa na madhabahu za kitu kile cha aibu, madhabahu za kumfukiza Baali uvumba. Basi usiwaombe watu hawa, wala usipaze sauti yako, wala kuwaombea dua watu hawa, maana sitawasikia wakati watakaponililia kwa ajili ya taabu yao. Mpenzi wangu afanye nini nyumbani mwangu, ikiwa amefanya usherati? Je, nadhiri zako na nyama takatifu zitakondolea hatia? Ufanyapo maovu ndipo uonapo furaha. Bwana alikuita jina lako mzeituni wenye majani mabichi, mzuri wenye matunda mema. Kwa kelele za mshindo mkuu amewasha moto juu yake, na matawi yake yamevunjika. Kwa maana Bwana wa majeshi aliyekupenda ametamka mabaya juu yako, kwa sababu ya maovu ya nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, waliotenda juu ya nafsi zao wenyewe kwa kuikasirisha, wakimfukuzia Baali uvumba. Basi usiwaombee watu hawa, wala usipaze sauti yako, wala kuwaombea dua watu hawa, maana sitawasikia wakati watakaponililia kwa ajili ya tabu yao. Mpenzi wangu afanya nini nyumbani mwangu, ikiwa amefanya usherati? Je, ni nadhiri zako na nyama takatifu? Mpenzi wangu afanya nini nyumbani mwangu, ikiwa amefanya usherati? Je, nadhiri zako na nyama takatifu zitakuondolea hatia? Ufanyapo maovu ndipo uonapo furaha. Bwana alikuita jina lako mzeituni wenye majani mabichi, mzuri wenye matunda mema. Kwa kelele za mshindo mkuu amewasha moto juu yake, na matawi yake yamevunjika. Kwa maana Bwana wa majeshi aliyekupenda ametamka mabaya juu yako, kwa sababu ya maovu ya nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda walioyatenda juu ya nafsi zao wenyewe, kwa kunikasirisha, wakimfukuzia Baali uvumba.
Mungu amenilinda, amenitendea mema kwa sababu amenipa uhai na uzima wa mwili na wa roho. Ninashukuru hata nyumba yangu ni nzima na ubiri. Kwa nini watoto wa mami tuharibu madhabahu? Mumesikia wenyewe. Mungu amesema, si mimi. Msiombee wale wameenda huko kwa kuomba mamiungu ingine.
Wimbo moja mami alikuwa anatuimbia ambayo watoto wa mami tutatilia maanani. Safari ni ndefu ya kwenda mbinguni, na tena ni safari ni ndefu ya kwenda mbinguni, na tena ni ngumu. Duniani na vikwazo vinavyokwaza vingi na magogo ya kila wengi. Duniani na vikwazo vinavyokwaza wengi, vingi na magogo ya kila wengi. Ni nani awezaye kuondolea? Hakuna mwingine ila Yesu. Ni nani awezaye kuondolea? Hakuna mwingine ila Yesu.
Mahubiri hakuna haja ya kuongezea mengine, tumesikia mahubiri yale yamesemwa. Nasoma tu mstari mmoja kisha tuombe tuende manyumbani, watoto wa mami. Nasoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9. Nitasoma tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Na Bwana abariki maandiko, watoto wa mami. Nafikiri kitabu kimejielezea. Tusichoke kutenda wema, tujikaze kwa mwendo. Najua Mungu wa mami ako na sisi, ataweza kutubariki watoto wa mami. Neno litasimama, neno litasimama,
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Tujitakase watoto wa mami. Neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Na ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Tuamini na tuombe watoto wa mami. Wasiwasi Yesu toa. Uoga toa Yesu. Mungu Baba, Mungu mwenye uwezo, Mungu wa mami, tunaja mbele zako tukisema ni asante kwa siku na wakati mwema umetujalia Mungu mami. Ni kwa uwezo wako na kwa mapenzi yako umetupa nguvu, umetulinda tumefika siku ya leo. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Tusamee dhambi zetu Mungu wetu, njia ambazo zimekanyaga ambazo hazikupendezi Mungu wetu, kwa kutusamea. Simama na kila mmoja ambaye amefika kati yao ambao siku ya leo, kwa kumbariki na kuweza kumuongoza Mungu wetu. Unemeshee neema zako na kuweza kulinda Mungu wetu. Tuondolee wasiwasi katika Yerusalemu yetu Mungu. Watu wanaotuandama usiku na mchana tuondolee Mungu wa mimi. Yaani Yerusalemu ondoa Mungu wa mimi. Magonjwa ya Yerusalemu ondoa Mungu wa mimi. Kutengana na kuchukiana kuondoa Mungu wa mimi. Vikundi na ya kuleta utengano na kuleta ugombano katika Yerusalemu ondoa Mungu wa mimi. Tunaomba sisi tupe nguvu Mungu wa mimi. Tutendee tukaweze kushindia Mungu wetu. Tupe nguvu tukaweze kusifu, tupe nguvu tukaweze kukuinua Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe Mungu wa mimi. Uweza kutendea wana wa Israeli Mungu wa mimi, basi najua utaweza kututendea. Pigania tukaweze kututendea Mungu wetu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Jina lako tunalihimidi, jina lako tunalitukuza Mungu wetu. Simama na watoto wa Mungu wote ambao wamefika siku ya leo. Linda David, linda Mose na pia wengine wote pale ambapo wako uongoze. Waneemeshe neema zako na uweze kuwatia nguvu. Linda nyumba za washiriki wote Mungu wa mimi. Simama na jamii zao. Simama pia na branch zetu Mungu wa mimi. Wakuze na uongoze Mungu wa mimi. Wape hekima kuweza kuongoza watoto wako, kuweza kuongoza kondoo zako Mungu wa mimi. Wasipoteze hata mmoja Mungu wa mimi. Waelekeze kwa njia zako, uongoze katika mwongozo wako. Utusaidie, tuelekeze Mungu wa mimi. Asante Yesu Mungu wa mimi. Tukitoka hapo wewe umetutakasa, tukikanyaga katika ile geti ya Yerusalemu Mungu wetu, utume malaika wako waweze kutuongoza kila njia na kila hatua ambayo tutakanyaga Mungu wetu tutembeze. Tukiwa tumefika salama, hakika Mungu mwenye uwezo, hatutasahau na kushukuru, hatutasahau kusema ni asante. Tutendee, tuangazie wiki ya kesho, tufungulie Mungu wa mimi, tukatie tiketi na kuweza kutuongoza Mungu wa mimi. Magonjwa katika wiki ya kesho ondoa Mungu wa mimi. Utengano ondoa Mungu wa mimi. Wasiwasi ondoa Mungu wa mimi. Magonjwa kazini ondoa Mungu wa mimi. Roho mbaya kazini ondoa Mungu wa mimi. Umaskini tuondolee Mungu wa mimi. Wasiwasi na kukosa mwelekeo ondoa Mungu wa mimi.
Nani kunikaribia jua, nani kunipa adui wangu washindwe, ndio washindwe, kuna wangu shusha, kuna wangu tukata, kuna manyungu yao chini, wetu haribu, kwa kanisa. Baba, sema unajua ile yote unajua. Na unajua kila tatizo. Ukimaliza wao naye mtetee yako. Wapendwa wamepiga magoti Baba. Hii mwaka ni hawa kukutana na wewe. Tunapita hata mmoja. Kama nataka gari mpatie. Kama nataka kuzaa watoto. Kama nataka shamba wapatie.
Kuna Mungu wa kutosha. Wabatize Baba ile kusema kwa wabatiza. Wabatize Baba ukiwa takatifu wako, na ushindi wako, na neema wako. Kila kitu kama kichwa na juu. Sio kupunguke. Sio kupunguka. Kama sio kupunguka. Kama sio kupunguka. Utakatifu wa Israeli kwa nafasi yako. Kwani ushikie maadui. Katika msimamo wako juu. Sababu kuipa watoto hawa kupiga magoti tuwawache bure. Wasikie Baba na mwisho. Wamanyeko na wengine. Naomba ikiamini kwa jina la Yesu.